Tabaa, alhamdulillah rabbil alamin. Penzi na watazamaji mnaotizama, naitwa Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadir. Nimevutiwa na mambo mengi sana. Nilikuwa katika ziara zangu toka siku nilipopewa habari ya nikashi hii. Huyu Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali ni mwalimu wangu, ni shekhe wangu, ni mlezi wangu mpaka hapa nilipo na madini haya niliyokuwa nayo, walillahi alhamdulillah.
Naam.
Kwa siku amenipa mwaliko, taarifa ya hili jambo, wallahi nilikuwa tayari kuacha mambo yangu yote. Kama siku ya Jumapili leo ni siku ya zawiani kwangu ambao nakusanya watu wasiopungua 5,000, lakini nikakubali kuacha zawia, nikaja lengo na makusudio kuja kusikiliza watu namna wanavyomtetea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema mwenye akili, mwenye macho aambiwi tizama. Watu wote waliohudhuria hapa, watu wote walioacha majambo yao toka majira ya saa 2, kuna watu subuhi wamekuja kuswali hapa, lengo la makusudio waje kusikiliza ipi haki na ipi batili.
Naam.
Wallahi alhamdulillah, kila aliondoka hapa basi ameondoka anajua kuwa ushirikina unaodaiwa kuwa upo ndani ya vitabu vya Maulidi Barazanji ni uongo.
Sawa sawa. Ndani ya mali. Sawa sawa.
Kila mmoja, mpaka wazee, watu wazima, mpaka wengine kutembea hawawezi, lakini wamejikongoja na mikwaju yao. Wengine wametoka Nairobi, Mombasa, wengine wametoka nje kabisa, wamepanda waliowapo, waliochukua bodaboda, magari, tukaweka magari, tukaweka mafuta katika magari yetu, tukaweza kufika hapa. Lengo na makusudio kuja kusikiliza jambo, ndugu mtazamaji, kama ulilosikiliza. Ushauri wangu au maono yangu, kwanza kwa wanafunzi. Wanafunzi, mimi nataka nikukumbusheni, tutakapokuwa tunaswali kila swala tujitahidi kuwa tu wenye kuirejea japo mara mbili mara tatu hii dua, rabbana zidna ilma warzuqna fahma.
Waruzukuna fahma. Sawa sawa.
Leo nimeona ukubwa wa ufahamu,
Sawa sawa.
naweza kwenda mbio kusema hivi, ufahamu ni bora kuliko elimu, kwa sababu hapa kilichokuwa kinatumika kwa Alakhi Sheikh Sabasi Al-Kubra ni ufahamu,
Naam. Sawa sawa.
lakini kilichokuwa kinatumika kwa yule ni elimu, na elimu bila ufahamu 0.0.
Sawa sawa. Hakuna kitu. Sawa sawa.
Na nataka niseme kwamba wale wote ambao wanaleta komenti katika maulidi mtakuja kupatwa na la kuwapata siri ambayo hauwezi kujua. Sisi tumepata sharafu ya kuweza kufika hapa tulipo, tumepata sana wazee hawa madarushi, hawa mamunyi unawaona Tanga. Ndio maana vijana wa Tanga kama alimaliza kusema Sheikh Yusuf Diwani, utawaona hawa matalibul ilmu, ukienda vyuo vyote za Alau, Tamta, wapi, utakuta wakiwasalimia mashekhe zao na kuwabusu katika mikono yao.
Sawa sawa.
Hawa wana majambo hayo, majambo anayajua Allah, kwa sababu Allah ana uwezo wa kumruzuku mtu tena pasina malipo ya aina yote. Hizo ndo tunaziita karama, au wazee wetu wana karama, wakikutamkia kitu kadha basi kinakuwa. Sasa yoyote yule anayeleta komenti katika maulidi, hususan kama huyu mtoto wa Nasoro Bachu, huyu mtoto huyu ndugu yangu huyu alakhi, wallahi hatuwatishi, mtakuja kupata na kuwapata. Na wewe mtoto wa Bachu nakupa SMS, wenda ulikuwa una. Mimi niliokaa na wazee, nimelelewa na wazee, mpaka mkuu wa wahadhiri Sheikh Rajab Salam al-Kushairi ananijua, mwalimu wangu. Sina desturi ya kuwadharau watu. Huyo marhum Sheikh Nasoro Bachu, Allah mfulie huko aliko.
Allahumma amin.
Mmoja ya kianzilishi cha maradhi yake alikwenda katika maulidi enzi zile. Alipokwenda katika maulidi kikasoma kiamu, alikataa kusimama kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawaulizeni wazee wa Zanzibari wanaojua, watakupeni kisa hiki. Kitendo cha kukataa kusimama kwa ajili ya Mtume ndo mwanzo, ni miongoni mwa chanzo cha matatizo yake. Hii na kufungua masikio ulikuwa ujui, na yapo zaidi ya haya. Ndugu yangu Muhammad Bachu, usiamshe yaliyolala. Mimi nikusuhi kama ninavyohusia nafsi yangu, kibri, adabu.
Naam.
Ukiwa na kibri, mimi nani? Tizama namna anavyotembea yeye, katika macho yake hamtambui mdogo, hamtambui mzima, hamtambui shekhe, hamtambui nani.
Katika akili yake namna inavyomtuma. Ndo kwanza management yake yote, wale wapambe wake, hakuna mzee hata mmoja, wote ni vijana hawa. Tena wengine mabarobaro watakuwa hawajaoa shekhi. Huu ni mtihani na huu ni msiba uliokuwa mkubwa sana. Kwa hiyo ukiwafata hawa ambao kwanza hawa wazee wetu wameyaona mambo ambayo wewe mimi na wewe hatutaraji kama utayaona mpaka tunakwenda akhera. Hawa wafate shekhi wakuelekeze. Utakuja kupata mambo ambayo utakuja kujiuliza baadaye. Mwisho nifunge maneno yangu kusema hivi, sisi wahadhiri wa nchini Tanzania, mimi kwa nafasi yangu niliyokuwa nayo nasema tutakula sani moja na mtu wa aina yoyote ile atakayeleta komenti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kwa elimu zetu tulizokuwa nazo, kwa ufinyu wa elimu zetu, yani hatuwezi kukufumbia kinywa chetu, kukuacha wewe unamtukana, unamsema.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Hizi maulidi ndizo zinasababisha amani katika nchi yetu.
Sawa sawa.
Hivi vikao vya kukaa leo tu, mfungo tatu watu wanakaa, mfungo kadha watu wanakaa, hayupiti mwezi utasikia kwa mzee fulani kuna maulid. Hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha amani iendelee kuwepo katika nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu ya Tanzania, amani izidi kudumu, na Mwenyezi Mungu wale ambao hajawapa izza na sharafu ya kuweza kumtambua mtume, Mwenyezi Mungu asiwafishe mpaka wamtambue Mtume Muhammad ni mtu wa aina gani, kwa sababu kaumiza, katumia muda wake kwa ajili yangu mimi na wewe.
Allahumma amin. Amin.
Ndio maana atolewa roho yake, anasema umati, umati, umati wangu, umati wangu, umati wangu. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, aturudishe majumbani kwetu kwa salama na amani, na wale wote ambao wamezitoa sadaka zao wakaweza kulisapoti jambo hili, tunasemeni msituchoke, haya majambo yanaendelea, na inshallah tutakuwa tunafanya hata Dar es Salaam.
Allahumma amin. Amin. Amin.
Watu Dar es Salaam mkae mkao wa kula, watu wa Zanzibar mlikuwa mnatamani sana huko, kwa idhini ya Allah tutakuja, tutahakikisha mtume hadhi yake inabaki pale pale.
Naam. Insha Allah.
Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri rais wetu Samia Hassan Suluhu. Huyu ni mtu muhimu sana katika kwa Watanzania, tumuombe sana dua rais wetu inshallah.
Insha Allah.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aina al-aghniya wa aina dhawi alqulubi safiya, wako wapi matajiri katika siku ya leo, na wako wapi wale ambao wana mioyo safi kabisa pale ambapo wanaposikia kuna jambo la kheri? Wamekwenda wapi ndugu zanguni? Bila shaka tunahitaji kutoka kwako wewe mtu wa kheri ambaye moyo wako bila shaka unaguswa na kheri. Tuna upungufu katika studio yetu, kwa maana upungufu wa kamera. Tunahitaji kamera za aina kadha wa kadha, lakini kadhalika tuna upungufu wa laptop, lakini kadhalika tuna upungufu wa desktop, lakini kadhalika vile vile tuna upungufu wa maiki, tuna upungufu wa stendi, lakini na taa ambazo bila shaka kama tutazipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutaifanya studio yetu kuwa ni ya ubora na ya kisasa zaidi, na bila shaka watu wataendelea kupata manufaa kupitia masomo yetu ya aina mbalimbali, na bila shaka kheri zitakwenda kuwa ni nyingi kabisa. Chochote unachotoa ewe ndugu yangu, fahamu ya kwamba unatanguliza ni neema na kheri ambayo unaweka katika akaunti yako ya akhera. Mola wetu atakulipa kwa wema na uzuri ambao wewe umeufanya. Nasi tutachukua fursa ya maksudi kukunyanyua mikono na kukuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ulichokifanya, kwa sababu siku zote anayekufanyia ihsani na wewe mfanyie ihsani. Ukishindwa kumfanyia ihsani, huna cha kuweza kumfanyia, basi nyanyua mikono muombee mafanikio hapa duniani na akhera. Ndicho tutachokifanya sisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wasiliana nasi kwa namba hizo naziona hapo, tupate msaada wako, tupate mchango wako. Lakini hata kama una kidogo unasema uwezo wa kununua kamera sina, lakini angalau kidogo na mimi nataka nishiriki katika jambo hili. Namba zetu ni hizo hapo, tutafute kwa namba hizo, kheri itapatikana biidhnillah. Wenye mioyo safi bado wapo bana. Lakini kadhalika matajiri ambao wanatamani wapi wakatoe katika yaliyo ya kheri bado wapo bana. Inshallah nawe kuwa mmoja katika hao ambaye akiliona jambo la kheri anaguswa na anatekeleza biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.